Whatever Sifuna wants, Sifuna gets.
Sifuna gets.
Tuko nyuma yake, hatuko nyuma ya chama.
Yo guys, hapa tuko On Set Podcast. Kuna wadau hapo hivi, so tutaanza side gani leo?
Ladies first.
Ah, ladies. Kawaida tutaanza hapo hivyo. Unasema tu jina. Watu
Hey guys, it's me here. Naitwa Faith.
Faith.
Eh.
I go by the name Manu.
Hello. Hello. Naitwa Emma.
Anaitwa Emma.
Richie.
Richie.
Oh.
Mish Mish. So mimi naitwa Nick ama Fanson Artist. Leo tuko hapa tunataka tupige stories, unajua hii mambo tu inasumbua politics. Unajua hii mwaka ni ya politics. Hii mwaka na next year. Sijuzi mmeona nani Sifuna ametupwa nje na ODM.
Bana, eh.
Unaona hii issue kwa Sifuna unaona ina affect wapi? Ama unaona hii kitu ya ODM itakuwa affected aje?
Hiyo stuff walifanya first for me, hiyo ni shit. Like naweza sema saizi we don't stand like ODM. Mi saizi recognize. But nilikuwa msee wa ODM because tulikuwa tunafuata leader mwenye alikuwa na make sense, which is Sifuna. So whatever Sifuna wants, Sifuna gets.
Sifuna gets.
Tuko nyuma yake, hatuko nyuma ya chama.
Eh.
Chama ikienda, sisi tuna remain na Sifuna up to the end.
Hebu nikuulize, was he right? Because ni sisi ndio ODM.
Yeah.
Tumekaa tumeamua sisi leo tunafuata hii direction. Yeye anasema sawa kwa mkutano, lakini akienda nje anaongea ongea. Was he right to do so?
Sawa about what?
Alikuwa right kunini? Kwa nini alitolewa? Kuna reasons, ndio?
It is because
Because tumekaa chini tukasema sisi kama ODM tunachukua a certain direction. Lakini ikifika kwa media ama nini, yeye ndo anarusha rusha midomo.
Kudefend wananchi.
Na akiwa si wananchi.
Anajua hizo plans zao ni like like ni mbaya.
Ni anajua Sifuna si amekuwa na hiyo msimamo kutoka hata baba akiwa.
Sasa yeye
Baba akiwa, lakini at the end of the day, hata ile kusaini ya kwanza yenye alisaini, naikumbuka hiyo wakati ya nini, si yeye ndo alipeleka, alisema sitajaribu, sitakuwa, lakini yeye ndo alienda akasaini. Si kama anachagua side, aseme mimi nimetoka ODM, ameenda kuchagua chama yake ya mimi ndio Sifuna, ndio tumfuate. Lakini sisi kama ODM tumeamua this is the way. Yeye anaenda kuongea nini?
ODM ishanunuliwa, ODM ishanunuliwa.
Na nani?
Hivyo, ishaenda.
Ishaenda.
Kwa nani?
Ruto ashachukua hii kitu bwana. Sasa hii kwa ODM sasa hivi.
Ishasema.
Asha?
Ashasema, ashasema. Ashasema chama imeenda.
Unaogopa nini?
Eh.
Ruto amechukua ODM, si
Hajachukua.
Na mbona ameshachukua?
Imeenda.
Nani ako na party?
Ako very tough.
Amuoni Kitu juzi waliuliza kwa media wakifanya hiyo nini yao, alisema aje?
Wacha nikwambie.
Aliuliza nini? Waliulizwa tu vizuri, aliulizwa iko wapi registration certificate? Alisema aje? That is for the party to know. Sifuna ndo ako na registration certificate na akina Winnie. Hao ndo wako wenye chama, wale wengine ni story.
Sasa nikuulize, unaona mtu kama Oburu. Oburu si aliwekwa tu hapo tu yani, aliwekwa tu kama picha tu. Unaona? Lakini kusema tu ukweli hii chama ni
Chama ilikuwa ni baba na Sifuna.
Baba Sasa unaona Sifuna na Babu Owino ndio wameambiwa wanakataa historia ya serikali kabisa.
Akina baba.
Sasa wakitoa Sifuna, once wametoa Sifuna hakuna kitu hapo. ODM imeisha bwana.
Imeisha, lakini haijaisha.
Imeisha lakini
Explain.
Unakubali tena unakataa.
I can't defend my point.
The voter
Vile ameinunua, vile ameibuy basi.
Okay, this is it. Tebu, wacha nisikie Emma. Wewe side yako, wewe uko unakubaliana na Sifuna kuondolewa kwa chama ama ulikuwa unataka remain like?
Nilitaka akae.
Of course.
Akae. Wewe unajua kwa nini?
As a good leader.
Eh. Unajua baba alikuwa ndo, unajua once baba aliamini Sifuna akampea kuwa kama secretary kwa hiyo. Alijua huyu mzee ni strong.
Bana.
Unaona? Sasa hata Ruto pia anajua. Once baba yuko huyu, tukitoa huyu ni mmoja tu ako strong. Tukitoa huyu, hii chama ni hivyo, hakuna mtu mwingine ataongea. Au mimi ni pesa tu. Pesa tunaona.
Baba huwezi nani, huwezi manipulate ati umfanyie vitu za
Sasa ndio mimi Wewe ni human ama wewe si human?
Mimi ni human.
Sasa wacha nikuambie, my friend, kama Raila mwenyewe alisalimiana na Ruto, Ruto aliswear, mama aliswear.
Alisalimiana sababu alitaka
Ngoja, Ruto swore. Ruto alikuwa anatusi Uhuru, anasema haki ule mganga staki Bondo. Nani alienda kuomba mwingine msamaha?
Si sababu ya
Nimekwambia kwa hii dunia everybody, not peace. Not peace. Watu wakikufa kwa barabara, Raila alikuwa anaaffectiwa.
Ah, ah,
Si alikuwa kwa maandamano pia.
Nothing like that. Wapi?
Alikuwa matia
Alikuwa ndani ya gari. My friend.
But alikuwa na wase.
Wase wa gani? Wase gani? Mimi nakwambia at the end of the day, everybody for himself.
Baba alikuwa
God for us all. My friend. Wewe utataka hapo useme Sifuna Sifuna.
Lakini hata Hata pia manua wase wanatusaliti.
Hata kama wanakusaliti, chagua msaliti mzuri. Eh, watu ni wasaliti basi. Angalia tu msaliti basi, angalia ana make sense bana. Wote wasaliti hatukatai. Basi mstick na msaliti mzuri.
Lakini sasa unaona after tumekimbia kwa street, tumekimbia kwa street tu watu wamekufa, alafu huyu mzee anakuja tu ana negotiate na
Na usiseme tu mzae, pia Sifuna alikuwa hapo ndani.
Sifuna.
Eh.
No.
Unajua leader mkubwa wako amesema twende hivi.
Ametoka nje
Sasa hii mkubwa pia amesema.
Hapo kuna mkubwa saa hii.
Si
Sifuna na mea juu ndio mkubwa hata at least.
Mkubwa ni
Sifuna na mea juu mkubwa hiyo chama yuko sasa. Sasa hivi
Sifuna ni huo ni Sifuna.
Replacement. Ah, sasa anasema-
Tuende kwa structure za ODM. Tuende kwa structure. Party leader Raila Odinga. Deputy party leader alikuwa huwa Costa Joho, akakuwa Oparanya, akakuwa nini akachenjiwa.
Joho.
Sasa nani akapatiwa Osotsi. Si ndio? Naitwa Osotsi. Ah ah, si Osotsi. Ule huko ule huko kwetu. Ule huko. Haujui Geoffrey Osotsi?
Namjua Osotsi.
Wewe kwani wewe una
Oh, unamjua?
Eh, mimi simjui.
Unamjua? Eh, tuko wengi tumjui, explain bana, Osotsi ni nani?
Si ni MP.
Mbona nasikianga tu jina? Nasikia hata sijuangi ni MP wa wapi.
Si ni wa huku Mabusia.
Ah, aya, sawa, basi leave that.
Sasa anasaidia kwa maisha. Singejua.
Hiyo jina naisikianga tu lakini sijuangi ni MP wa wapi.
Ah, kwanza hii ni point poa umebring. Unajua tunaenda ku change eh. Sasa hata mtu akiuliza Sifuna ni nani, hata mtu mdogo anajua mimi ndio Sifuna. Yaani unajua hakuna tuna break hata ile tribal lines, mambo ya nini, ati Weta, sijui ni nani nani. Home. Si ndio?
So kwa hiyo story yote kuna swali imekuja ati juu ya hii story ya Sifuna hii kisanga hii. Sasa akisimama kuwa kama president. Wewe unaona kuna uwezo?
President.
Eh.
Mimi for fact on camera ile recorded.
He got full
Sifuna asubuhi.
Eh.
Bora Sifuna ziana kama ana run president.
Eh. Eh.
Tunampea asubuhi. Mchana 99% Tunampea.
Ni yake.
Lakini sasa akienda ajidanganye aende kwa DCP.
DCP. Ah, huyu sasa afadhali ya kuindependent.
Eh. Akienda
Afadhali ya kuindependent.
Hawezi.
DCP wako ni failure.
Sifuna si mjinga.
Hao ni failure.
Eh, bana Sifuna si mjinga.
DCP kuna Huko.
Usikia hawezi jiingiza kwa hiyo nini.
Hiyo ni
Yeye na Babu Owino. Ah.
Hiyo ni Hao ni mafailures bwana.
Hao ni watu wengine different bana. Alafu siwezi taka another kwanza issue, siwezi taka Babu Owino pia kwenye governor wa Nairobi.
Kwa nini?
Unajua wanakuanga suppressed. Ukikuwa governor unanga any political ati sasa wewe utakuwa tena unaongea about politics. Hapo utakuwa una focus na county sana sana.
Sio Orengo anaongea. Sio Orengo anaongea.
Because wako almost tuko almost kuingia election. Orengo alikuwa amenyamaza nyamaza.
Hiyo Orengo ni
Unajua ona saizi ni MP anasimamia kabisa watu vizuri. Ako na ile anaweza toa, anaweza sema But mzee ukuwa governor, hautaipata governor, wewe uko kwa serikali, utakuwa unaongea ongea.
Eh, kwa bunge, kwa bunge lazima aongee.
Unakuwa uko suppressed. So better wetu na Sifuna wajue venye watafanya tu huko mbele.
Alafu kuna debate.
Wabaki tu opposition.
Eh, bana.
Nani?
Kwa huyu babu.
Sifuna.
Na babu wasijaribu kusema ati governor.
Sasa unajua opposition ni DCP.
Sasa unataka Kwani hutaki nani
Ah, sisi tunaingia na hii ni
Sasa hao watengeneze tu yao.
atuambie The truthful man.
Nani?
Wanajitanga the truthful man.
Gachagua.
Eh, the truthful man.
Ah.
Tunataka tu huwa anasemanga ukweli. Wale William Ruto si ndio nilikopea mia milioni 5.
Kweli but sasa hizo vitu zake zinakuanga za ujinga actually.
Lakini zinakuanga vizuri wakipigana.
Eh,
Mimi nasikianga vizuri.
Unaona, acha nikwambie kama kuna mtu alikuwa anatuambia ukweli, ni kwa ukweli. Unaona baba? Baba alikuwa anakuja na facts. Akisema kama ni kuchapa serikali na kuna evidence Lakini huyu ni pang'ang'a tu bana. Ni
Lakini usiseme ni pang'ang'a, ni iko fiti, iko fiti tu.
Inatusaidia sisi.
Inasaidia juu yeye achome chome.
Unajua ndo alifanya mpaka tuende maandamano. Gen Z. Reject, reject.
Finance bill.
Lakini wametoa Sifuna siku mbaya. Wangemtoa next year.
Itakuwa
Ndio apate
Tunawatoa asubuhi, tunaendea tu kura asubuhi. Na hapa hata tukiongea hapa. Please, kutoka hapo uko na kura. Sema tu ukweli.
Nimeenda kushika.
Ah, uko na kura.
Niko kushika.
Uko na kura.
Mimi nilivote 22.
Uko na kura.
Kuna kura.
Uko na Uko na voting.
Umeenda ukachukua kadi. Umeenda ukaregister.
Voting card.
Si nilivote mimi nilivote 22.
Alafu na saa hii
Sasa
Sasa hii
sisi umeona Ruto asubuhi mapema anashinda. Huyu mdomo, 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 mdomo. Nini?
Imagine mimi.
3 out of hii 1, 2, 3, 4.
Kushika kura. Ah, huyo mzee lazima.
Lakini ona hii maneno, hata kama mnasema Ruto, oh, Ruto this. Huyu jamaa amefanya great work wallahi.
Ah, true.
Hiyo na mimi napatia flowers yake bwana. Hii venye ana transform Kenya.
Kazi gani?
Each and every county.
Lakini wewe
Bro, hii ona hii place yetu Bungoma yenyewe. Umeona umefika hapo hivyo karibu na Chepkoech.
Wewe sikiza, sikiza nikwambie.
Uwanja ndege huko. At least wanaunda affordable housing.
Wewe wewe Hatujasema ametransform kazi yako.
Lakini uwanja ndege.
Sema ametransform Kenya.
Mbona unaita uwanja ndege na kunajengwa plot?
Eh?
Mbona unaita uwanja ndege na kunajengwa plot huko?
Inaitwa smart city.
Smart city.
Sasa hii si uwanja ndege sasa, na sisi tunataka uwanja ndege.
Ruto tuta.
Hata angekuja tutengenezee uwanja.
Alikuwa ameanzisha vitu mingi sana.
Mbona angekuja tutengenezee uwanja sasa.
Eh, sasa yeye mtu anasema ameweka socket. Hiyo kitu umefanya.
Sasa sienda kumalizia.
Amalizeni.